Ubora wa kazi na maono ni chachu ya mafanikio. Leo nakuletea orodha ya baadhi ya viongozi wa vilabu vya mpira wa miguu wenye ushawishi mkubwa hapa Tanzania Bara. Na kwa kuanza, naanza na Mhandisi Hersi Said, rais wa Young Africans. Chini ya uongozi wake, Yanga imefanikiwa kubeba mataji mengi kwa muda mfupi tu. Mfano ni vikombe vya Ligi Kuu, FA Cup na kufika hatua za juu katika mashindano ya CAF kama kufika fainali Kombe la Shirikisho mwaka 2023 dhidi ya USM Alger. Pia ameiwezesha klabu hii kufika robo fainali Klabu Bingwa barani Afrika. Mohamed Dewji, Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club, ameleta mageuzi makubwa katika klabu hii ikiwemo uwekezaji mkubwa wa kifedha uliosaidia Simba kushinda Ligi Kuu ya Tanzania mara kadhaa na kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF kwa kufika hatua za robo fainali mfululizo kwa misimu ya hivi karibuni. Gharib Saidi Mohamed GSM, mwekezaji na mdhamini mkuu wa Young Africans, amefanikisha usajili wa wachezaji wenye viwango vya juu. Pia ameifadhili klabu hii kwenye wakati mgumu. Uwepo wake umesaidia Young Africans kushinda mataji tofauti kama Ligi Kuu na FA Cup. Yusuf Said Salim Bakhresa, msimamizi wa Azam Media Limited, chombo cha habari pekee kilichopewa idhini ya urushaji wa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hawa ni baadhi tu ya viongozi na wasimamizi wa mpira wa miguu hapa nchini ambao wameweza kujipatia ushawishi huo kupitia maneno yao, vitendo vyao, umaarufu pamoja na utaalamu katika jambo fulani. Langu jina ni Salehe Ramadhani, pia unaweza ukaniita Mnyamwezi. Leo hii naishia hapa. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ili makala zijazo uzipate kwa uharaka. Asante.